Nimezoea kuanza na salamu, na huu ndio uungwana na utaratibu mwema ambao nilikuwa nimefundishwa. Ila sina uhakika kama moyo wangu una nafasi tena ya kukumbuka kwamba ni salamu ipi ama ya namna gani ambayo wewe unahitaji. Sijui niseme assalamu alaikum, sijui niseme Bwana Yesu asifiwe, sijui niseme tumsifu Yesu Kristu, ama nikuulize uhali gani. Deus aliweka kituo kwenye sentensi ya mwisho ya maneno hayo ambayo alikuwa akiandika, kisha akauinua uso wake juu. Tabasamu la dhihaka likasimama katikati ya mashavu yake mazuri yaliyokuwa yameangazwa na mwanga mkali uliokuwa ukimulika vitu mbalimbali mahala pale ambapo alikuwepo. Ilikuwepo karatasi, ilikuwepo peni, bia kali, glasi pamoja na bilauri ya kuwekea sigara na majivu yake, huku pembezoni kabisa kukiwepo na bastola. Hapa ilikuwepo bastola aina ya mguu wa kuku, bastola ambayo wengi sana huwa tunaifahamu. Vyote hivyo vilikuwa vikimulikwa pale mezani ambapo Deus alikuwa akiandika maneno ambayo tumeyasoma hapo mwanzoni mwa kisa hiki. Kumbuka, kisa hiki kinaitwa Kisasi cha Maumivu. Kimeandikwa naye Xavery_Luoga, imewekwa sauti nami Ibrahim_Hussein. Deus aliweka kituo na machozi yakaanza kumtoka. Chozi moja likatua katikati ya maneno aliyokuwa anayaandika. Akalipangusa chozi lake nusu kuuchana ule ujumbe aliyokuwa akiuandika, lakini wala hakujali. Funda nyingine mbili za pombe kali zikafuata, huku akikunja mdomo wake kwa uchungu kweli kweli na ukakasi. Alisogeza tena kamasi zake nzito ziweze kutokomea kabisa ndani ya pua yake. Alikaza mikono na kuendelea kuandika ujumbe ambao yeye alikuwa akiuandika wakati ule. Uso ulimkakamaa kama amechanganya embe bichi na ukwaju mkali, namna ambavyo mtu huvichanganya vitu hivi na kuviweka kwa pamoja ili kupata ladha ya uchachu. Mashavu yake akayashusha, chozi lingine akalipangusa. Lakini safari hii Deus alifanikiwa kugusa na kamasi zake, akazifyeka na mkono wa kulia ambao alikuwa ameshika peni kama mtoto mdogo vile. Sitakusahau daima muonekano wako, shingo, shanga na hata ule weusi wako wa kung'aa. Okay, ulitokea Tanga. Mwanzoni uliniambia kwamba mnasingiziwa tu kuwa mapenzi yamezaliwa kwenu. La hasha, hayajazaliwa kwenu kabisa, na kama yamezaliwa basi pia yamefia huko huko, yani huko ndipo ilipozaliwa, lakini yakafa na wala hayakuishi kwa muda mrefu. Nakuchukia sana kwa kuwa mfano mbaya sana kwa wanawake wote niliowahi kuwapitia. Deus aliendelea kuandika vile, akasogeza bastola hatua moja kulia. Alikaa vizuri na karatasi lake, macho yakayarudisha kwenye mstari wake wa mwisho ambao alikuwa akiandika. Kisha akashika peni barabara na kuendeleza kuandika kile ambacho alikuwa akikiandika Deus. Majina yangu halisi naitwa Deus Anthony Rutabanzi. Mimi ni mtoto wa mwisho katika familia ya usaliti. Sina ndugu, sina haki, sina moyo, sina chochote kile cha kuweza kupoza maumivu niliyokuwa nayo, ila leo acha niweke mwisho maumivu hayo. Wacha niweke kituo cha maumivu. Wacha leo hii hiki nikiite kisasi cha maumivu. Deus akaweka tena nukta, macho yake yakajaribu kuitafuta picha isiyo na rangi katika kuta za chumba chake. Kutokana na mwanga mkali kumpiga usoni pale alipo, alishindwa kabisa kuona kile ambacho alikuwa akikitarajia. Alisogeza bastola yake hatua moja kulia, kisha akakaa vizuri na karatasi yake. Macho yakarudi kwenye mstari wake wa mwisho aliyokuwa akiandika. Naweka mwisho wa maumivu. Kabla hajaendelea, alinyanyua tena pombe yake kali. Safari hii aliigida funda moja tu.
lakini lilikuwa ni funda refu kama twiga aliyekosa kiuno. Kisha akaishusha juu ya meza na akaifutafuta sehemu ya juu ambapo alikuwa akiiweka mdomo. Umeniumiza Maria, aliandika kidogo na kuzidisha kilio, kilio cha kwikwi. Hakukuwa na kumsimamisha, alimwaga sauti kama betri chafu liliminavyo maji yaliyokwisha tumika. Mwili ulimjaa ganzi. Kisha akaendelea kuandika. Maria, nakusalimu kwa jina la mapenzi, mwongo na muuaji wa moyo wangu, kahaba mkubwa usiye kifani, ukipendazaye kitanda kwa kila aina ya mwonekano mzuri uliokuwa nao. Maria, umefanya kabisa niweze kuwachukia wanawake wote katika huu ulimwengu. Futa kabisa sito na wala sitakuja kushuhudia kwa maanani, kwa kuwa nitakuja tena kutoa nafsi yangu kwa mwanamke. Sikutaraji kabisa kwamba siku moja nitaidhulumu nafsi yangu mimi kwa sababu tu ya mapenzi haya. Deus alijikuta anaanza kutetemeka. Jasho lilikomaa juu kabisa ya paji lake la uso. Hakuwa na muda tena wa kuhitaji upepo. Pangaboi lililopo juu ya taa lilishindwa kabisa kumpoza. Unajua kuna nyakati kitu kinakuumiza sana mpaka baadaye kinageuka kwamba hicho ndicho kitu ambacho kinakufurahisha sana. Hicho ndicho kilichomkuta ndugu yetu Deus. Akaendelea kuandika. Kikulacho kikaribu yako. Nina hakika kwa sasa nina undugu wa dhati na wahenga, tena wale ambao walikuwa wametudanganya kuwa alaye polepole huwahi kukinai. Ndio mimi huyo Deus wako, ndio mimi. Nashindwa nikueleze kuwa baya lipi ulilonitendea, ni kuhusu kuolewa hadharani au kuhusu kadi hii ya kupendeza ukiomba nihudhurie siku ya sherehe yako ya ndoa. Alikumbuka pale kwenye meza kulikuwa kuna glass, akamimina pombe yake kali hadi nusu yote akaitumbukiza kinywani, tena kwa kuimwagia kama anamwagilia maua ya shule za serikali hivi. Mguno wa ukali ukasikika hadi kupelekea kukohoa. Akasindikiza na mate kushusha makali, macho yakamtoka haswa, akakaza mkono akiendelea kuandika. Hivi una akili wewe mwanamke? Ni dharau gani ambazo zimeshindwa kupimika hata kwa mizani tu ya kupima tani za magari ya mizigo? Pumbavu mkubwa wewe. Umeitesa furaha yangu kwa muda mchache sana, ukapitisha fagio la usaliti kulia na kushoto, ukanitosa. Tena pengine hata hukuwa na sababu ya msingi, au ni sababu ya kukusifu kuwa umenibadilisha sana. Hiyo ndio ilikuwa sababu. Kwa miezi mitatu ukaondoka bila ya kusema chochote kile, kimya kimya, kama majadiliano siku ya kikoba vile. Asante, asante sana mtunza nidhamu. Asante kwa kubadili nidhamu kuwa jehanamu. Perfect, safi sana. Maria, tangu umeondoka nimerudi kuwa mtu dhaifu sana. Ulinizoesha kutabasamu, unajua. Nikaapa kwamba wewe ndio chaka langu, lakini kumbe sikuwa mwangalizi mzuri kabisa wa chaka langu. Ndio maana wajanja wameweza kulichoma moto na limeungua. Umeondoka bila kuchukua hata senti, hujachukua nguo, viatu wala hata chochote kile ambacho kilikuwa ni gharama juu yangu. Sijui ulivaa nini siku uliondoka, sijui. Uliniandaa tu kwenda kazini kama kawaida yako. Ulikunja kola yangu na kuniweka sawa tai baada ya mimi kupata kifungua kinywa. Mikono yako yote miwili uliweka mabegani mwangu, mmoja kushoto, mwingine kulia. Msindikizo wa tabasamu ukipigilia upendo wako moyoni mwangu. Nikaamini kweli nilikuwa nimepata jiko. Nilishuhudia jinsi mashavu ya mdomo wako yalipocheza na kuniambia kwamba kazi njema, nakupenda Deus, mtima wangu. Kisha ukanisogelea zaidi na kunipa busu la mdomo. Nalikumbuka vyema lile busu siku ile.
ambalo lilisafirisha data kutoka mdomoni, ndimini, ubongoni mpaka sehemu nyingine za mwili. Hii ndio ilikuwa siku ya mwisho kukuweka machoni mwangu. Niliporudi nilikuta nyumba imetulia sana. Simu yako nilikuta mezani, hata pete nayo nilikuta pembeni yake, pete ya uchumba, uchumba wenye ahadi yetu kwamba nitakuoa baada ya miezi 3 tu. Mwezi mmoja kabla ya kuondoka sijakuona tena. Nikajipa matumaini kuwa labda umeenda kufuata chakula kwa nusu saa tu, lakini nikashangaa hukutumia gari mbona? Sijui ulitumia miguu, sielewi. Nusu saa ikapita, nikasema labda masaa 2 umeenda kuweka sawa nywele zako. Kimya. Kila saluni nikipiga simu au kuonekana huko zaidi ya mwezi. Siku ikapita bila kukuona. Safari ya kwenda nyumbani kwangu ikapangwa. Niliamua kwenda kwa ajili ya kukuangalia tu, pengine umeenda kumwangalia mkwe wako. Haukuwepo huko. Sikuwa na haja ya kwenda kwenu, maana ulijitambulisha kuwa huna ndugu, si mama, si shangazi wala yeyote yule. Wiki, miezi ilikatika bila kukuona. Deus alikuwa na kwikwi, kila neno alilokuwa anaandika lazima kwanza limtoke kwa sauti ndipo aliandike kwenye karatasi yake. Akaendelea kuandika. Eti leo ndio umenitafuta Maria baada ya kipindi chote kile? Umemtuma mtu alete kadi ya mwaliko wa ndoa yako, eti inafanyika huko Paris nchini Ufaransa. Hii hai make sense. Na cha ajabu, hakuna namba ya simu kwenye kadi yako wala anwani ya email. Kuna maandishi tu ambayo nimezoea kuyaona kwenye kila kadi. Sema yako ilikuwa imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza tu. Umeutibua moyo wangu Maria, sijalala na masiku sasa, sina kazi. Nilikosa baada ya kutumia muda mwingi kukuwaza wewe, kukutafuta tu ili nijue kwa nini haukuwepo nyumbani na sikuwa kwenye moyo wako. Gari na nyumba ya kampuni nimeshavikabidhi, ila sasa nafanya kazi kwenye kiwanda cha usaliti. Hautaki? Wewe ulewa tu. Mimi nimeshafunga ndoa na ngono. Shahidi ni pombe, sigara na moyo wangu wa ushetani. Vyote hivi vinashuhudia. Mimi nikutakia harusi njema Maria, mjenzi wa usaliti wa kimataifa, mwenye tuzo ya nidhamu na hekima, uzuri na ucheshi, mwenye upungufu wa uvumilivu. Mungu aweke roho yako kwenye moto wa milele, ila yangu inatangulia. Amin. Deus aliweka kituo kikubwa sana hadi kuvunja kijiti cha peni aliyokuwa akiandikia. Mkono ulimlegea na kuangusha chini. Kilisikika kishindo ambacho kilikuwa kimeashiria kwamba peni ilikuwa imedondoka katika ile sakafu. Kilipasuka vipande vipande. Deus alijikuta na tabasamu, akaisogelea bastola yake na taratibu akaiweka usawa wa kichwa kutokea upande wa kushoto. Rest in peace, Deus Deadly, Deus Anthony Arutabanzi. Kisha akairuhusu risasi kutoka. Kimya. Ndani kulikuwa na kimya kizito. Giza la simanzi likatanda. Mwanga mkali ukauangaza mwili wa Deus. Alibembea tu pale pale kwenye kiti kirefu ambacho alikuwa amekaa wakati anacharaza na kuandika barua ile ama maandishi yale ambayo alikuwa akiandika. Naam, Bwana Deus akayapoteza maisha yake, na hicho ndicho kikawa kisasi cha maumivu aliyokuwa ameyapitia baada ya mpenzi wake Maria kuweza kuolewa na mtu mwingine, hali ya kuwa walikuwa wamepanga kwamba wao ndio wataoana na watafunga pingu za milele katika masuala mazima ya ndoa. Nini maoni yako? Haya mambo yanatokea katika jamii zetu. Naam, maandishi haya yameandikwa na kutungwa na yule yule mtunzi na nguli mahiri wa maandishi hapa nchini Tanzania, anaitwa Xavery_Luoga kutokea Simulizi Official. Nambari zake za simu ni 0672 49 39 94. Hii Ni sauti ya Ibrahim_Hussein. Nambari zangu za simu mimi ni 0758 18 77 07. Asante sana na karibu tena katika mikasa mingine.